Kierere wewe PK. Wewe wacha PK. Mnasikia vijana? Tumekubaliana? Wewe relax. Wewe wacha bangi wewe. Tuletea bonus. Na sisi tukashukuru for the first time wakulima wetu wamepata bonus. Wakati rais amekuja hapa, mlisikia juzi akisema ya kwamba tuko hapa na mtambo wa distillery, tuko hapa na mtambo wa cotton. Tukitaka tufungue dunia hii, uchumi wa hapa ubadilike, tuhakikishe ya kwamba hivi viwanda vyote vimefunguliwa. Wakati huo investor amekuja hapa kufungua, mliona juzi MCAs wamepewa pesa kuchukua vijana kwa barabara kusema hizo vitu zisifunguliwe mpaka Sarbi mwenye anawajengea manyumba afungue. Sisi tumesema rais ametoa amri distillery ifunguliwe, cotton ifunguliwe, kwa sababu distillery ikifunguliwa vijana 500 wamepata kazi, cotton ikifunguliwa vijana 600 wamepata kazi. Leo huyu muhindi mwenye ako hapa anasaga sukari. When Mumias Sugar was Mumias Sugar, tulikuwa tunasiaga 8,000 metric tons kwa siku. Leo tunasiaga 800 metric tons kwa siku. Wakati tulikuwa tunasiaga 8,000, hata kupata hiyo sukari was a problem. Lakini saa hii 800 metric tons in a day, ukienda kwa masoko hapa Shianda unapata sukari ya mwezi kwa wheelbarrow. Alafu unajiuliza kama mnasiaga 800 metric tons, hii sukari yote kuanzia saa hapa Busia mpaka Mandera, sukari imejaa kwa masoko. Hii sukari inatoka wapi? Hivi mnanipata? Eh? Na hii maswali hawa jamaa hawezi uliza kwa sababu wote wamewekwa mfuko. Sasa wananitisha. Wewe Rashid, tutamfuta kazi. Sijui mimi nimesema niko tayari, lakini haki ya watu wetu lazima itasimama. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnasema haki yetu isimame? Mnasema haki yetu isimame? Mnasema haki yetu isimame? Eh. Wewe wacha kierere wewe PK. Wewe wacha PK. Mnasikia vijana? Tumekubaliana? Wewe relax. Wewe wacha bangi wewe. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wewe vijana, wewe ni mtoto mdogo, relax. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Kwa hivyo nyinyi msikize, wewe vijana relax. Nyinyi mnasikia? Nyinyi wachaneni na PK. Mimi niko na haki ya kuongea mambo yenu.